Huwezi kufundishana kanuni kwenye vyombo vya habari, tutafundisha kanuni kwa darasani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaeleweka, ni mambo ya kanuni na hayana ambiguity hata kidogo. Ukitaka kupindisha kanuni always zinakuwa ziko straight, ni wewe ndio utabaki pembeni unakuwa unaiangalia. Kwa hiyo ni busara kuzifuata kanuni na kwenda mbele, ila mi naamini kabisa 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 kama kuna swala ambalo lipo katikati ya kijana huyo, basi kanuni zifuatwe na klabu itasimama. Nami ni klabu Yanga, klabu kubwa, itasimama na itasema, management itakaa chini na itatoa tamko la moja kwa moja kuhusu swala hilo, kwa sababu swala la kuna mchezaji gani yupo, mchezaji gani hayupo, na nani anacheza nani hachezi, sio decision za mtu ambaye ana regular decision ya club. Kwa hiyo ndio anapewa mshahara, yeye ndio anampa mkataba mchezaji na anamwajiri mchezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku usimpangie kwamba huyu na huyu ndio watakaocheza na huyu na huyu hawataweza kucheza. Sidhani kama hiyo ndio kanuni inavyosema, na ndio maana system ilimpokea na ikamchukua. Otherwise kama mtu alitaka kufanya hivyo, basi angeweka kwele kwamba if A B C D wako namna hii, then this can be like this. Kwa hiyo sisi tunakukataa. Sasa kwamba sisi tunakupokea, maana yake uko eligible kuendelea na kumu, kwa sababu tukumbuke mifumo ya usajili ni mfumo electronic, na tulikwenda huku kwa sababu ya kukataa maamuzi ya kibinadamu ambayo kidogo yanakuwa na ukakasi. Kwa maana tukaenda kwenye mifumo ya IT ambapo ukiweza kumaliza kwenye IT maana yake umemaliza kila shughuli. Sasa uzuri zaidi ni kwamba tunaposhindana kwenye IT, zipo kamati ambazo zinakaa na zitatoa maelekezo ili mwelekeo uendelee, na hakuna sababu ya kuanza kuzungumzia swala ambalo linaweza likatatuliwa kiurahisi kabisa na mifumo ya IT. Hilo ni jambo ambalo kwangu mimi naamini liko sahihi kabisa katika mfumo wa kazi, lakini kama kuna sintofahamu, Allahu yaalam, labda watu kuna sababu zingine ambazo zipo nje ya sababu za kikanuni, watu wanaweza wakatafuta kuna sababu gani ya kimsingi zilizopo. Tufanyeni kazi, tuwaruhusu watoto wacheze mpira. Kumbuka maisha ya mchezaji ni hapo hapo kucheza mpira. Unapokuwa una block akicheza mpira, sijui anafanya kazi gani, hajui kulima huyo, kazi yake ni kucheza mpira tu.
Ni.